Ulikuwa mzuri, Guede katupa akatupia chuma mbili. Unamwonaje Guede kwa siku ya leo?
Tulisema ni swala la muda striker wetu kwanza kuingia kambani, japo tumeona comments za Madunduko akianza kulalamika kwamba ni kichwa tu, utafikiri kichwa sio mwili wake.
Naomba nijibu. Wewe unalalamika eti kwa nini ashinde kwa kichwa? Bao linapatikana bila ya kichwa. Bao linapatikana bila ya kichwa.
Nani ana bao?
Na wakati mwingine watu huwaga wanatangulizaga kichwa, watu wanaombaga bwana, naomba nitangulize kichwa tu.
Basi
Mtu anaweza akakuomba anaomba kutanguliza kichwa kama Guede.
Kama Guede.
Anatanguliza kichwa cha kwanza, anatanguliza kichwa cha pili, siku nyingine anafunga na maeneo mengine.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya nyie kuweka kiporo mechi hii, na tulichokiona ni kitu kikubwa, goli 5 5G zimeendelea.
Hapa hizi ni taarifa kwa Waarabu kwa sababu Waarabu kwanza wanapaswa kujua kwamba leo iliyocheza ni Yanga na imeshinda goli 5 kama Yanga ambavyo huwaga inashinda goli 5.
Tumecheza mpira gani?
Yaani mtu ambaye ana uwezo wa kumuona kwamba labda Polisi ni dhaifu aulize timu yake na yeye ilifungwa goli ngapi. Yaani lazima afikirie mara mbili na yeye timu yake.
Pacome
Pacome Day kinini wanasema
Umesahau kitaalam
Kitaalamu.
kitaalamu
zaidi.
Kitaalamu zaidi.
zaidi. Pacome Day.
Pacome kitaalam
Na
Kitaalamu zaidi.
zaidi.
ndo tunakoelekea huo mchezo. Taarifa ziwafikie Belouizdad kwamba hao walofungwa ni Polisi Tanzania goli 5.
Salamu, hizo ni salamu.
Hizi ni salamu ambazo tunazifikisha kwa wananchi wote kwamba Jumamosi tuna shughuli nzito kwelikweli ya kwenda kumkabili Mwarabu, na tulichokionyesha kwa wachezaji wetu wameonyesha kitu kikubwa, kuwaita mashabiki waje uwanjani waitike vizuri kwenye mchezo wetu wa Jumamosi. Hichi kipigo kinaitwaje?
Kipigo. Mimi kwanza niseme tu. Tumecheza mpira mazoezi kujiweka maridadi. Haya ni maandalizi ya kumkanda Haya ni maandalizi ya kumkanda Tumecheza kama hatutaki, yani tumejipashia.
Belouizdad ya kumkanda Belouizdad. Tutaki
Huyu angepigwa hata 8 Polisi Tanzania. Amekula goli 5 kwa leo zinamtosha.
mtosha.
Kwa hiyo kuma kuna Kasiko Guede.
Guede goli 2 assist 1, striker wa boli.
Ni jitu bonge la dude anajua sana boli. Umwite Josefu Guede leo kati ya kamba mbili.
Joseph Guede chuma 2, hatari huyu ni nyumba.
Pila mazoezi la leo.
Alafu hilo pila mazoezi tu, alafu huyu Guede ndo aje sasa wale wa kimataifa, sababu huyu ni mchezaji wa kimataifa na sisi tunamsubiria kwenye mechi za kimataifa aje atupe burudani.
Umemsahau Okra Meji.
Ai bwana, Okra Magic
Mwarabu, Mwarabu, Mwarabu.
Assist mbili katoa.
assist 2 katika uwezo mkubwa sana.
Mwarabu, Mwarabu. Mzungumzie Okra na mechi ya Jumamosi.
Hiyo nitamzungumzia Waarabu hapa watatakana nini zile tabaruk wa taala wa summa wallahi taala.
Takalam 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 Al-ululi fil dunduka.
Wape kidogo, wape kidogo. Wape kidogo, wape kidogo.
Assalamu alaikum.
Wape kidogo.
Anasema amani iwe juu yenu.
بلوزداد الحبيب القدي نسيت التونسي الحجري النيجيريا.
Ala Waarabu wa Tunisia watajuta kuja ardhi ya Tanzania.
البلوزداد دو الحديد دي حاجة يانغ افريكا صحيح.
Belouizdad wanakutana na Pacome wa Yanga Africans ambaye aliwasumbua makolo madunduka.
ثم والله فإن أنت
Anasema kisha huyo Pacome
وجمع راس بنجامين مكابا
Jumamosi Benjamin Mkapa hata uoke uchawi vipi Pacome ataufufa.
والحمسة حمسة حود
Hamsa zile zile alizopigwa makolo atazirejesha kwa Belouizdad.
والبوليس تنزانيا والمقالة مدودوكا
Kama Polisi Tanzania, kama Mangoli wa Mongoli Makoli Bwanji Makolo,
والقيم سي قندولي.
kama KMC tu.
والله بلوزداد، والله بلوزداد،
Yani anasema hakika Belouizdad anaapia kwa Mwenyezi Mungu.
كل نفس ذلك البلوزداد الموت.
Anasema kila nafsi itaonja umauti kwa Belouizdad, wao itawafikia watakufa.
Wananchi, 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 الجمعة موس البنجامين مكافا الصبح
Wananchi mnaitwa. Wananchi mnaitwa. Siku ya Jumamosi jaeni Benjamin Mkapa muda wa asubuhi.
والجمعة موس الصبح.
Siku ya Jumamosi asubuhi
والله تابو ليلة والبنجامين مكافا بلوزداد.
tano zinahusika kwa Tabuleli kwa Belouizdad.
Wananchi, alhamdulillah.
Msikose kuja, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, umeitazama Young Africans ikimpiga mtu 5G, haijalishi ni nani amepigwa hizo tano. Tuambie namna ambavyo Tano mpaka magoli umesahau.
Hivi 5-4 tumeshinda. 5. Raha zinapitiliza.
Balaa, tano ndugu yangu.
Kikweli nimefurahi. Furaha yangu kubwa kwanza ni kuona mchezaji ambaye nilikuwa namuamini na nilikuwa natamani kuona akifunga, amefunga leo. Guede amefunga, nimefurahi sana na napeleka salamu kwa mashabiki, kwa waandishi wale. Mshabiki unajigeuza kuwa mwandishi, hasa upande wa Yanga kwamba Sisi wenyewe tu wenyewe wanasema ngoma tusiipige wenyewe alafu tukaja, yani tunajipigia ngoma wenyewe tucheze. Unajua cha msingi ni kumpa mchezaji nafasi na kumpa utulivu ili aweze kucheza vizuri, kwa sababu maneno yanapokuwa mengi, pressure zinapokuwa nyingi, mtu yoyote huwa anatoka katika mchezo. Lakini naamini leo baada ya kufunga hizo goli, kafunga goli mbili Yes, naamini baada ya kufunga goli mbili basi confidence kwake itakuwa imerudi, kwa sababu maneno yalikuwa mengi.
Yes, goli mbili.
Hiyo ni furaha yangu kubwa sana kwa yeye kufunga goli. Na pia mchezo ni mzuri, mimi sina shaka kabisa na Yanga na nimefurahi kuona wamecheza mchezo mzuri. Hivyo tu kwamba hizi ni salamu na hizi ni moja kati ya hamasa kuelekea katika mchezo wetu na Belouizdad. Naona leo tumeweza kufanya hamasa pale wapi, Mbagala.
Mbagala,
Yes, kwa hiyo ni wasihi tu wananchi kwamba mchezo unaofuata na Belouizdad wajitokeze kwa wingi, ikiwezekana tujaze ile kwa Mkapa, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12, si ndio maana yake?
Yes.
Kwa hiyo kama unaipenda timu yako hakikisha unatokea uwanjani, na kama unaipenda timu yako hakikisha unajisajili kuwa mwanachama wa Yanga. Hiyo ndo kauli yangu mimi.
Unawaambiaje ambao watasema kwamba mmepiga bomu watakao sema hivyo kwa hizi tano?
Sawa. Unajua maneno bwana hayafanyaje, hayakosekani popote. Kwa hiyo cha msingi atakayesema tumepiga bomu mochwari, kwa hiyo tungefungwa leo ingekuwaje? Tungetolewa, si ndio maana yake? Kwamba leo kwa ukifungwa unaondoka kwenye EFA, si ndivyo? Sasa tumeshinda, wanataka nini? Kwa yule atakayesema mwache aendelee kusema, sisi tunaendelea mbele, tunamtafuta, yani tunaenda hatua inayofuata. Atakayekuja atakutana na hizi hizi 5-5 ngapi, kuna mwingine kala 7, yani atakayekutana na sisi atakutana na kile ambacho tumemwandalia. Kwa hiyo mimi naona anayesema sisi tumepiga bomu mochwari ni hana cha kusema, kwa hiyo mwacheni aendelee kusema.
Dakota, kutokana na umuhimu wa mchezo unaofuata ligi ya mabingwa dhidi ya CR Belouizdad, kikosi kilivyotoka leo dhidi ya Polisi Tanzania, hujastuka?
Unajua tunapozungumza Yanga ni pana, leo ndo imedhihirisha. Na mimi nafurahi zaidi kuona kwamba kila mchezaji anapopata nafasi ya kucheza anaonyesha kile ambacho alikuwa nacho. Kama sisi tulokaa nyuma ya benchi, ulikuwa ukimwangalia nani Aziz Ki baada ya kutolewa, namna ambavyo alikuwa ana hamasa kwa wenzake kucheza vizuri ndani, hata wakikosa goli ama chochote, ile pressure ambayo anakuwa nayo unamuona kabisa kwamba hakuna mechi ndogo. Hakuna mechi ndogo, ndo yale yale ya kwamba tumepiga bomu mochwari. Je, tungefungwa sisi? Si shughuli kwa imeishia hapa. Kwa sisi yoyote yani yoyote sisi silaha yoyote akija anakutana na moto, haijalishi una nguvu kiasi gani, mwepesi kiasi gani. Yani kila mtu atapata kile anachostahili. Yani kama vile mkate wa kanisani, si unaona? Kila mtu atakula, ukiwa mkubwa utakula, ukiwa mtoto utakula. Na si ndio hivyo hivyo.
Shukrani sana.
Kila mtu atakula, ukiwa mkubwa utakula, ukiwa mtoto utakula. Na si ndio hivyo hivyo.
Shukrani sana.